Title deed yangu iko wapi? Nataka shamba yangu.
Usimkaribie, wewe songa nyuma kidogo asiweze kukuambukiza. Wacha pweke pweke kidogo ndugu yangu. Naona ni kama ako na kichwa ngumu na ni mrevi. Unajua watu kama hawa ni ngumu.
Director? Unaonaje daktari huyo anaweza tuambia ukweli?
Unajua ameishiwa na nguvu kwa sababu ya ile pombe na hajielewi. Nataka akimaliza hapa atarudi normal. Atarudi vizuri.
Nimepewa mzigo nikuletee.
Mzigo? Ni nini? Nani amekupea?
Mtu mwana kujua kutoka home amesema nikuletee.
Uniletee? Ni nini? Hebu nione. Chakula?
Na mboga haina chumvi utaongezea.
Mboga haina chumvi. Kwanza ni ugali na mtu ameshaumauma. Hii nitakula aje? Nani amekupea?
Mtu mwana kujua kutoka nyumbani amenipea nikuletee.
Ananijua hii hapana. Ona ugali hata mtu ameuma. Hebu ona hapa.
Si kula tu chakula ni yako.
Ai, hapana. Okay.
Wacha nikupe macho
Hata kama nimekawia ugali lakini hii sitakula. Hii no, hii sitakula.
Macho
No, no, I can't eat this one. Wewe, hiyo maneno yenu sitaki bana. We brother.
Kwani unataka kumkulisha kama mtoto?
Unanilisha by force. Unaona huyu ametumwa?
Haujui hiyo ni nani?
Hataweza kumjua kwa sababu kuna vile amemkoroga. Ile nitamtengeneza, nitaweza kumfungua macho kwa sababu kuna kitu ambacho amemfanyia. Vile ako hapa ataanza kuona.
Naona amechoka, ametulia, kiburi imeshuka. Thanks daktari.
Huyu ataweza kuwasaidia. Songa karibu. Ataweza kuona na ataweza kujua sister yake ni nani kwa sababu kuna kitu ambayo umemfanyia.
Oh, so unataka kurudisha fahamu?
Nataka nimrudishe kidogo aweze kujua dada yake.
Okay.
Sasa hata ukimuuliza.
Hello, hello guys, once again, welcome to ONDIEKI KENYA. I am a guy ONDIEKI KENYA. For those who come in for the first time, manze, make sure you subscribe. And for the returning subscribers, naambia I love you so much. Guys, last nimekuwa hapa na huyu Justo, nimekuwa na Eliza, tulikuwa na dada yetu hapa Emily. So nimejaribu kuwaulizia, alafu kitu ingine tena, kumbe Emily niliwacha waongee na daktari, nikakimbia mahali. So daktari alimwambia kwamba document yake ya shamba iko, title deed iko. Sasa hii kitu mi nataka tu tufuatilie. That's why nimeita daktari afike ili tuweze kusaidiana tujue imekuwaje. So daktari, kwanza nimeshukuru sana sababu ulinisaidia kumpata huyu jamaa mwenye anaitwa Justo. Mi sijakuwa nikimpata kwa simu, simuoni kabisa. So niliona tu wacha nikutumie picha ujaribu kumuleta. Nashukuru sana kwa sababu ulitusaidia mpaka tukampata. So umefika. So kumbe title deed ya Emily ilikuwa haiko, uliona haiko?
Wacha kwanza niseme kwamba asante sana kwa hii kikao ya leo. Asante kwa hii kikao ya leo na vile ulikuwa umeniambia mimi niliweza kupanga kazi yangu ndugu yangu. Unajua ndugu yangu, wacha kwanza niseme kwamba vile dada yangu alikuwa ile kikao ambayo tulimaliza, ile moto ambaye aliona aliweza kuambia ndugu yangu, kwa sababu hii ni mambo ambayo walikuwa wamepanga wakiwa wawili hivi. Dada yangu pale kuna mambo ambayo aliambia ndugu yangu pale. Sasa ndugu yangu alikuwa anataka kuhama. Alikuwa anataka kutoka nje ya Kenya.
Huyu Justo huyu?
Kwa sababu ni ile moto ambayo alikuwa ameona vile dada yangu tulimfanya. Unajua hii mambo ilikuwa ni vita imekuwa kati ya watu wawili vile tulikuwa hatujakuwa huku. Ni vita imekuwa mingi sana kati ya dada na huyu ndugu anayeitwa Jess. Ni vita kwa sababu unajua hizi vitu ambao walikuwa wamepanga ya dada, ya ndugu yangu dada hapa, walikuwa wanataka kugawanya. Na vile mimi ulinitumia picha, picha ilinisaidia kuleta huyu ndugu kwa sababu alikuwa anataka kutoroka. Na mambo yote unajua mimi vile uliniambia nianze kufanya kazi, mimi nilipanga mambo yote. Na mimi najua mahali tunaelekea.
Sasa nyinyi hamwezi jua. Mimi naona mbele. Huyu anataka kuhama, hata huyu alikuwa anataka kuhama, lakini vile uliniambia ulinipanga kazi, mimi niliweza kusimamisha kila kitu mpaka tumalize hii kikao, kila mtu apate ukweli ndio tuweze kutoka hapa.
So safari ya huyu ulisimamisha, ulimtoa wapi kwanza bana?
Huyu ndugu wacha kwanza niseme dada yangu usistuke kile ambacho naenda kusema, kwa sababu hiyo shamba ilikuwa imeshaekelewa deposit na title deed na ndugu yangu ndiye ako pale ako nayo.
Huyu Justin yani ay.
Unajua ndugu yangu, wacha nikwambie. Dada yangu vile alijitoa huyu dada yangu kwa sababu ya ile moto ambayo ameyaona, kwa sababu ndugu yangu hakukua. Na ndio nasema kwamba hii kikao ya leo lazima kila mtu aseme ukweli. Lazima kila mtu aseme ukweli kwa sababu hii ndio itatutoa hapa haraka, tumalize hii kitu, kila mtu ajue kile ambacho anataka kufanya, tutoke hapa. Vile dada yangu aliona ile moto ambayo aliona, alijitoa. So ile mambo ambayo ndugu anamwambia alijitoa. Sasa huyu ndugu yangu ndiye amepewa hiyo pesa ya deposit, ndio anaendelea kukula polepole. Ni unajua nimemtoa kwa bar. Alikuwa anakunywa pombe.
Alikuwa kwa baa, ndugu yangu alikuwa kwa baa.
Kumbe ulikuwa umepotelea huko kwa baa.
Na vile nimekuuliza hapo unataka kunijibu.
Nilikuwa tu nimekaa huko, nimekaa hapo.
Unasikia shamba alikuwa amelipwa deposit. Hiyo ndio ni kama alikuwa anakunywa huko kwa baa. Eh? Kumbe hiyo ndio kitu ulikuwa unaficha.
Hiyo ndio ilikuwa mpango yenu kumbe.
Mpango gani?
Eh?
Mimi nilishamalizana na huyu vile daktari alimalizia na mambo yangu. Mimi sijui mambo ya huyu.
So na daktari si
Mimi kwanza, mimi kenye nilikuwa nataka sana ni pesa. Mimi sikuwa na haja na shamba.
Deposit kwani hukujua mambo yake?
Mimi sikujua, ndio na najua saa hii.
Uko na hiyo pesa wewe sahi? I hope shamba yangu hajauza. I hope ijauzwa.
Pesa nayo hakuna.
Hakuna, umekula. Na unasema uko na fuliza ya 500.
Pesa hakuna.
Huh?
Pesa ilienda wapi?
Pesa imeenda wapi? Na hata madhe hujampea pesa. Pesa imeenda wapi?
Unaweza chukuaje shamba, unaenda unaweka deposit, unaenda unakunywa. Wewe unatumia akili wewe?
So ujui kama alifanya hivyo.
Hata nyumbani haujajenga nyumba, unaenda unakunywa pombe. Unatumianga akili wewe?
Shamba yangu ulikuwa uze.
Hiyo pesa yote.
So Eliza, wewe ni kusema ujui kama nani?
Sijui kama ameweka deposit. Mimi nilikuwa nataka pesa peke yake. Mimi sikuwa na haja na shamba. Si nilikwambia mimi nichukue pesa, wewe uchukue hiyo shamba kama unataka. Jua ni kijana. Umejenga nyumbani?
Kwa hivyo wewe ulipewa title deed.
Umejenga nyumbani?
Hiyo shamba uuze. Eh? Wewe ulikuwa uuze shamba. Na huyo Eh.
Unasikia vile Eliza anasema? Walikubaliana huyu achukue shamba ajenge. Na huyu akasema achukue ile pesa yako. So kuna pesa yako maybe alikuwa nayo.
Eh, si anajua. Si nilikwambia investment yangu yote ni yeye anajua. Na sasa ndio nakuja kuelewa maana ya ile ugali. Eh, sasa ndio nakuja kuona maana ya ile ugali. Walikuwa wanataka nikikuje huko, nikikuja home mimi nikuwe nimejipagawa kabisa. Sijijui na sijielewi.
Okay, daktari.
Wakule pesa na wachukue shamba. Utanipea.
Ndio nasema hii kikao ya leo tunafaa tu tuseme ukweli. Unajua dada yangu na ndugu pale, kile kitu ambao mimi naona nyie hamwezi ona, kwa sababu unajua wanajaribu kugombana kwa sababu vile tulitoka hapa kuna kikao ambao walienda wakaunda wakiwa wawili. Kwa sababu dada yangu alikuwa anataka kwamba huyu aweze kurudisha hiyo title deed, na ndugu yangu akakataa, kwa sababu huyu alikuwa ameingiwa na uoga, kwa sababu ile kitu alikuwa ameona. Ndio maana alikuwa anaambia huyu warudishe hiyo title deed, lakini ndugu yangu akakataa. Na hiyo pesa amepewa si ati ni pesa ameuza. Au watu ambao walinunua walikuwa wanataka kununua hiyo shamba waliweza kuwekelea pesa ambayo walikuwa wanataka kumwambia kwamba asiuzie mtu mwingine, wampee hiyo kwanza akae nayo kidogo, lakini watakuja kuuza shamba. Lakini hiyo mambo niliweza kusimamisha na hiyo shamba itauza. Lakini kitu mimi nataka hapa leo, kikao ya leo, ni watu waseme ukweli, kwa sababu unajua mambo ya kupelekana pelekana hivi kuongeleshana ongeleshana.
Wewe kwanza niulize, wacha niulize swali.
Mimi sitaki.
Shamba yenye imeshawekwa next of kin mimi. Wewe umeuzaje hiyo shamba? Umebadilisha majina? Ulikuwa umebadilisha majina ndio ukakula hizo pesa?
Si alikuwa amechange tu majina peke yake.
Na nani ruhusa?
Mbona una change majina? Tulikuwa tumeelewana hivyo.
Nani alikupea ruhusa kubadilisha jina? Nani alikupea ruhusa?
Sasa unajua tulikuwa tumepanga na huyu.
Tulipanga na wewe, nilipanga na wewe kuuza shamba.
Mlikuwa mmepanga muuze hiyo shamba.
Eh, si aliniambia tu ni
Mimi nilikwambia shida yangu ilikuwa pesa.
Aliniambia mimi nichukue shamba, yeye achukue pesa.
Na mbona ulienda kuuza shamba na unajua una shamba nyumbani?
Sawa.
Si
Sasa unaona
Na sasa unasema huna hata shilingi.
nilikwambia shamba itakubenefit wewe.
Sasa hii hakuna hata sina.
Kwani ulipewa deposit ya pesa ngapi?
100 peke yake.
100.
Mm.
100,000.
Eh.
Na umekula already imeisha.
Yeah.
Ah, hiyo utatafuta warudishie. Utatafuta warudishie baba.
Yaani unajua mpaka nashangaa.
Hiyo ndio ulikuwa unakunywa huko kwa baa.
Yaani vile mnafanya na nyinyi ni ndugu, hata mi nashindwa tu vile daktari.
Wewe nilikwambia ucheze safe, nilikwambia huyu vile anaenda kufanya, anaenda kutufanyia kazi. Nilikwambia hivyo. Na nikakwambia hiyo shamba utulie, hiyo shamba ujenge nyumba huko.
Eh. Kwa hivyo mimi nilikuwa niende huko ng'ambo niwafanyie kazi, ni wa benefit.
Nilikwambia hivyo.
Ha? Ilikuwa mimi niende niwafanyie kazi.
Lakini unajua, lakini sasa unajua uwezo wa kujenga ndio sina.
Uwezo wa kujenga na nilikuwa nimekwambia utulie na hiyo shamba kwanza.
Kujenga nini na shamba unauza? Ha? Uwezo wa kujenga na ndio hiyo unauza.
Mimi ningekusaidia kujenga nyumba.
Sasa unajua hiyo pesa nilikuwa nataka ni hiyo pesa hii, kuna shamba ingine ili imepaki huko kwetu. Niende nijenge nayo, lakini sasa mtu nikanyang'anywa pesa.
Eh, we hiyo ulinyang'anywa na nani?
Si wewe sio ulinipia.
Wewe utajipanga.
Uwezi wakakuibia pesa ngapi?
Wewe shauri yako sasa utadili na mwenye shamba juu mimi siko hapo.
Wewe utajipanga.
Kwa klabu ingine hapo nilikuwa na
Hii hajaibiwa,
Siko hapo.
tulikuwa hapo tulikuwa
amekunywa kwa baa. Hajaibiwa.
Siko hapo kabisa.
tunawatch tu mpira.
Daktari amekutoa wapi?
Utajua vile utajisaidia.
Daktari amekutoa wapi? Si kwa baa?
Hapo si kukaa kwa paa si
Hiyo ndio ulikuwa unakunywa.
Mimi nakuhurumia ndugu yangu.
naweza ingia kwa paa lakini
Hey, wewe utajipanga nakwambia. Hey.
Utajisaidia, utajua vile utajisaidia.
100,000 umekunywa na siku ngapi?
Wewe unajua vile umefanya hivyo, madhe yako na pressure nyumbani.
Ha?
Saa hii ako hospitali.
Hebu sikia story ya madhe.
Alafu unakuja unafanya hiyo mchezo. Hiyo ni pesa ya kushikia shamba.
Sikia story ya madhe. Ha?
Unaenda kunywa pombe. Ukitoka hapo unaenda wapi?
Hey. Yaani hata nimewashangaa.
Ukitoka hapo unaenda wapi?
sina hata naweza enda hata penye nilikuwa nimekaa nikaa hapo.
Wewe ukitoka hapo unaenda jela juu ni shamba yenyewe unachezea.
Eh, uende huko ukae huko. Eh, uende huko ukae, uende penye ulikuwa umekaa ukae huko. Nataka title deed saa hii. Tukiongea unitolee title deed. Nataka kuiona saa hii. Sawa? Na tuelewane.
Nimemake effort na hata hakuna kitu yenye nimefanya.
Tuelewane kabisa tusikosane. Nataka hiyo title deed.
Okay. Sasa daktari, nikuulize, hii majina ilibadilishwa mpaka hii shamba mpaka ikauzwa? Sababu nasikia deposit imewekelewa, sijui kama ni 100, ni ukweli ni 100? Hebu tu uone kama ni ukweli ni 100 na kuna pesa amebaki na huyu ndugu. Ilikuwaje mpaka majina ikabadilishwa mpaka sasa imewekelewa deposit nataka kuuzwa?
Unajua ndugu yangu, mimi hawa dada wawili vile wanaongea hivi, ndugu na huyu dada, kuna kitu ambayo wanajua wawili. Unajua mimi nilisema mimi sipendi watu ambao wanajifanya mbele ya watu na nikiwa hapa. Kitu ambayo nataka kusema kwamba dada yangu pale anajua na ndugu yangu vile hiyo shamba inafaa kuuzwa. Na hiyo shamba vile imeuzwa, si ati imeuzwa, ni pesa ambao wamepewa kwa sababu ni shamba kubwa. Hii ni pesa ambayo unajua ongo walipea ndugu yangu aweze kushikilia asiuze hiyo shamba kwa mtu mwingine. Wao ndio watakuja waende wajipange wakuje kununua hiyo shamba. Kwa sababu vile nilikuwa nimeona hiyo mambo nikasimamisha hiyo vitu. Kwa sababu vile mimi nilianza kufanya kazi yangu. Unajua mimi vile ulinitumia hiyo picha nikaweza kuona kile kitu ambayo inaendelea kwa ndugu pale. Ndugu yangu, wacha sasa niweke wazi kwamba kuna pesa ambayo amepea dada yangu pale, lakini hajamwambia ni pesa ya nini. Ni hiyo pesa ambayo alikuwa amepewa kama ongo, lakini dada yangu ako pale.
Hiyo ya deposit hiyo. Hiyo pesa ya deposit.
Hiyo ya ongo.
Nani amepewa pesa daktari?
Wamegawana.
Ndugu yangu amepea dada, na naona dada anagombana hapa uongo kwamba anataka kumwingililia, lakini wacha niseme kwamba hiyo pesa ni dada yangu amepewa kidogo, na ndugu yangu wengine alienda kunywa na
Oh, kwa hivyo ulimgawia kidogo eh?
So hao watu wanajaribu kutufula hapa vile tumesimama hivi.
Kwa hivyo hii ni
unajua huyu hajamuelezea kwamba ni pesa ya shamba yenye amepewa kama ongo.
hiyo ni kitu wanajua.
Yeye alienda akamwambia aweke hiyo pesa kwa sababu alikuwa anaenda urevi. Pesa ambayo amekutumia ni 10,000. Kweli alipewa hiyo 100,000. Lakini pesa ingine yote iko kwa dada.
Ametumia 10,000. Ndugu yangu ametumia 10,000 kumaanisha 90,000 iko na sistangu. Haya.
Hiyo pesa iko wapi?
Mimi ndio kenye nimesema, mimi shida yangu ilikuwa ni pesa. Na mimi sijui kama hiyo pesa ilikuwa ya shamba, sijui ndo nashtuka saa hii ati alikuwa ameweka shamba, sijui ameishikilia.
Kwa hivyo wewe akikupea hiyo pesa ulikuwa unafikiria hiyo pesa imetoka wapi?
Mimi nilikuwa ninajua hiyo pesa ni ile yenye unamtumianga. Mi shida yangu ni pesa, si shamba.
Oh, sawa.
Sasa
Wewe hukumwambia hiyo ni pesa deposit ya shamba umempea?
Hakuna kitu mimi nilimwambia. Nilimwambia tu, nilimwambia akae naye tu.
Ulimtumia tu hiyo pesa na akae nayo. Akuwekee.
so kumwambia kama shamba unataka kuuza?
Kuongea naye sikumwambia, lakini kuna hiyo deposit nilipewa, nilimtumia tu 90, alafu zingine nikaenda nikatumia kiasi.
Kwa hivyo daktari amesema ukweli. Ulikula 10,000 na 90 ukamtumia. Asante daktari.
Unajua ndugu yangu, mimi nasema hivi.
Kile kitu ambayo inanileta hapa ni kila mtu aseme ukweli.
Sasa hiyo pesa kidogo nilienda kushika shamba.
Unajua hawa watu wawili vile wako hivi, kuna kitu mimi Kuna kitu mimi nataka waseme ukweli.
Nilikwambia uningoje.
Unajua mimi sipendi watu ambao wanavurutana. Mimi niko na kazi mingi ya kufanya. Kwa sababu kazi ni mingi zinaningoja, kwa sababu unajua tukiendelea kupoteza muda hapa na watu wanaendelea kupishana pishana na niko hapa, hakuna haja ya kupishana. Wacha ni mtu apweke hapa leo kidogo. Nataka ndugu yangu apweke hapa kidogo leo ndio aweze kusema ukweli. Unajua kitu mzuri ni aseme ukweli. Unajua mambo mingi ambayo mimi nimeyaona, sitaki kusema na mdomo yangu. Niliwaambia siwezi sema na mdomo yangu. Wacha mtu mwenyewe ajisemee. Isiseme mimi ndio nimemwekea, ni mimi ndio naongea. Sasa ndugu yangu, nataka huyu ndugu leo apweke kidogo. Nataka leo apweke hapa mbele kidogo ndiye aseme ukweli, kwa sababu mambo ambayo ya kupishana pishana, kufurutana kufurutana hapa na dada, wacha apweke kidogo. Wacha apweke kidogo.
Bweka kama umbwa bwana.
Wacha apweke kidogo.
Wazunguka hii, unajua ile kitu nataka utuambie ni ukweli, sababu kama unaweza ulizwa kitu polepole alafu katae, sasa wewe bweka bweka tu ukizunguka hapa around.
Unajua mtu akishapata hiyo punishment ndiye atasema ukweli. Kwa hiyo bila hii tutapishana hapa kesho, ndugu yangu. Wacha apweke kidogo.
Wacha nimrekodi ndo ikue adabu kwa watu wengine wa tabia kama hizi.
Adabu kabisa. Hata asikuje kwangu mimi kwanza.
Daktari, mimi unaweza ongea na yeye.
Ndugu yangu, nataka useme ukweli. Tusishindilie hapa mambo kupishana pishana hapa. Nataka uelezee kile kitu ambayo ulifanya na mlikuwa mmepanga aje na dada yangu kwa hiyo shamba na kwa hiyo pesa. Nataka utuelezee.
Daktari, ukweli, wacha niseme ukweli. Hiyo pesa tulikuwa tumepanga na sister yangu tuuze hiyo shamba.
Alafu mlikuwa mmepanga, kwa nini mlikuwa mmepanga kumfanya dada yangu akuwe mwenda wazimu ndio muweze kuchukua hizo vitu? Wewe pweka bwana.
Abweke kabisa aseme ukweli.
Wacha abweke.
Abweke kabisa aseme ukweli.
Ndio aseme ukweli. Unajua hii mambo ya unaona ananifuruta furuta.
Aniambie title deed yangu iko wapi.
Tu anaona ni kama ni mchezo.
Abweke kabisa. Na niambie title deed yangu iko wapi? Nataka shamba yangu.
Usimkaribie, wewe songa nyuma kidogo asiweze kukuambukiza. Wacha pweke pweke kidogo ndugu yangu. Naona ni kama ako na kichwa ngumu na ni mlevi.
Ah, sasa ni mlevi.
Ni mlevi, amekunywa pombe. Lakini
Si basi kichwa itakuwa mzito. Naona akinama hivi kichwa itakuwa mzito anguke.
Huyo najua vile anamfanya, unajua hakuna haja tuongee mengi sana na mlevi. Ni aseme tu ukweli, hizo vitu ziko wapi, kwa sababu hiyo mambo ambayo yote nimesimamiza. Hiyo pesa nafaa kuendea nimeisimamiza kabisa.
Wewe bweka bwana kama umbwa, zunguka around, zunguka around bwana.
Abweke kabisa aseme ukweli.
Zunguka zunguka around. Zunguka around.
Bweka. Wacha bweke kidogo. Unajua watu kama hawa
Director? Unaonaje daktari huyo anaweza tuambia ukweli?
Unajua ameishiwa na nguvu kwa sababu ya ile pombe na hajielewi. Nataka akimaliza hapa atarudi normal. Atarudi vizuri. Atarudi vizuri.
Oh bwana, tusimuue bwana. Inaweza leta shida.
Hapana, hawezi kufa. Unajua kitu mzuri ni punishment. Akisema ukweli, hata vile anatueleza ukweli atajua. Atatuambia kila kitu mahali iko ndiye aweze kuenda. Unajua kila mtu, unajua huwezi iba kitu ya mtu ndugu yangu. Unaiba aje ni pesa ya mtu? Ni vizuri ukiiba pesa ya mtu ati ndio unaenda kunywa nao pombe?
Kwa nini?
Hiyo kazi nimefanya kwa bidii ndio nipate hiyo shamba. Nimefanya kazi kwa bidii sana. Kwa hivyo itabidi tu amenipea title deed, aseme ukweli.
Na walete pesa na dada.
Hiyo pesa yenye alipewa.
Kwa sababu unajua imekuwa mvurutano kati ya huyu ndugu na huyu dada yangu. Kwa sababu dada yangu ameshajitolea watarudisha hiyo pesa. Lakini huyu amekatalia kwa shamba. Anataka kuuza hiyo shamba. Ndio maana kwa sababu hakuhudhuria ile kikao ingine. Angejua huyu angemwambia ukweli. Sasa Wacha amuke.
Naona amekauka bwana.
Wacha amuke. Amuka. Ndugu yangu. Amuka juu. Sasa akiamuka ataamuka atasema ukweli, mlete. Simama.
Usema ukweli wako.
Ukweli wangu.
Hiyo hao watu ambao wamekwambia uendee pesa unawajua wako wapi sahi? Kwa sababu hiyo ni mambo ambayo tumesimamisha. Na hiyo pesa hutaweza kupewa. So tunahitaji hiyo title deed ya dada yangu.
Kujua sijui benye wako. Hiyo pesa walikuwa wanipea jana. Lakini sasa nawapigia simu, simu yao ingii. Hata sijui mbona nawapigia simu ingii kabisa. Sijui zile ni nini.
Jalo, unasikia vile anasema?
Unajua vile anasema ati simu haingii. Hiyo ni mambo ambayo nilikuwa nimesema kwa sababu vile alikuwa anataka kuharakisha tena umpe pesa nyingine. Lakini ndio maana nikasimamisha hiyo maneno. Sasa mimi nataka atuambie hiyo title deed iko wapi? Na ule dada aweze kukuja hapa.